Unajua, jukumu langu mimi la kwanza kama msanii kuhakikisha kwamba nafanya kazi iliyokuwa bora, kuingiza kwenye ushindani. Sasa kwenye mashindano pale lazima tukubali kwamba sio kila wakati wote tuweze kufanikiwa, na tunapokuwa tujafanikiwa tusichukie, lazima tuongeze kasi na juhudi na tuifanyie assessment kama ni sehemu gani tuliteleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikikaa na timu yangu kikitokea kitu chochote hatujakipata, wakianza kulalamika sipendi, naambia pale tafsiri yake kuna sehemu sisi tuko sawa, either katika kazi yetu tulivyoifanya, ama fitina, ama connection, yani ama pengine hatujamwomba Mwenyezi Mungu sana. Yani lazima ukubali kitu kinapotokea Mwenyezi Mungu amekipanga, na kisikukatishe tamaa ukaanza kumaindi watu kutukana kusema vibaya, mambo yashapitwa na wakati. Jiassess mwenyewe, eka dongo lingine, na baadaye mambo yananyoka. Kuna watu wengi kwa bahati mbaya pia nao hawakupata.